Mambo.
Poa.
Samahani mara moja.
Bila samahani.
Eti dada, kwani wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa hapa.
Oh. Aka kamtaa ni kazuri, nimekapenda sana. Sasa nilikuwa tu natembea tembea, ko sikuwa najua kama haka kamtaa kanaitwaje. Ko nikaona bora nikuulize.
Ah, huu mtaa unaitwa Mikenge. Kwani wewe ni mgeni hapa?
Mimi ni mgeni lakini sio mwenyeji sana wa hapa. Ni wa hapa hapa mtaani.
Ah, basi karibu nyumbani.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Kwa umenionyesha roho fulani hivi. Yaani hata mimi pia ningependa kuwa na roho kama ya kwako.
Hata usijali, si ni binadamu tu, lazima tuwe wakarimu.
Nashukuru, siku nyingine nikipita naweza nikaja nikakutembelea.
Sawa, ila usisite, karibu nyumbani kwetu. Haya, ila karibu nyumbani kwetu.
Nashukuru sana. Aya, sawa.
Mambo. Samahani dada. Nimekuona muda mrefu ukiwa umesimama hapa. Toka natoka zangu kule, nimekuona ukiwa umesimama hapa. Kuna mtu namsubiri?
Hamna, nimesimama tu hapa kwa sababu nilipotoka ni kipande kidogo. Kwa hiyo nikaona nisimame hapa nipunge upepo, nikitoka hapa nirudi zangu nyumbani.
Samahani. Kwa jina mimi naitwa Obi. Si mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sandra.
Nashukuru kwa kufahamu kwa sababu una jina zuri. Hongera.
Asante, ila mbona hata wewe jina lako ni zuri.
Nashukuru. Mimi nilikuwa nakusalimia tu nijue kwa nini umesimama hapa, maana nimekuona muda mrefu. Acha mimi nikuache.
Sawa. Sawa.
Haya.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu?
Mambo safi huyo. Umekucha. Niambie dadangu.
Nasema
Yaani sijui hata nikwambieje. Hebu njoo. Njoo.
wewe tena, wewe tena.
Kaa.
Nipe, nipe, nipe.
Umeona bwana dadangu? Mimi mguu wangu wa kutoka baada ya kutoka hapa, mimi sikufichi. Nimekutana na kitu iko. Yaani moyo kwanza, moyo umefanya pa.
Wewe tena.
Ninavyokuambia.
Tatizo lako sasa ndio hilo. Ukitaka kumwaga ubuyu, we mwaga. Sasa unajifunga funga nini?
Mimi sikufichi. Nimekutana na chombo kule nilipoenda kuagiza miogo kule. Yaani sikufichi, nimekutana na mtoto mzuri. Kwanza mtoto ananukia. Mtoto kanichanganya mpaka akili. Ninavyokuambia mwanamke huyo.
Kaka yangu weye, Subiri sasa nikwambie, wewe hujakutana na mtoto. Mimi mwenzio nimekutana na mrembo. Unajua mrembo? Mrembo kijiji kizima hichi hakuna. Kwanza mtoto huyo anajua stara, kajistiri nguo yake mwenyewe ya heshima mpaka chini, mtandio wake mwenyewe juu, jicho kiliona kungu kama linadondoka. Yaani kakaangu, sasa subiri.
Unataka usinikwage.
Subiri. Kaa kwa kutulia. Huyo mtoto sasa nikwambie, mimi ningeambiwa yani nikuchagulie mwanamke wewe. Yule ningekuchagulia kakaangu, upate kifaa hapa mtaa mzima uwatikise. Wote wakikuangalia hivi, pale umeoa chombo. Sasa wewe unasema sijui mrembo, mrembo, una warembo wewe.
Sasa sikiliza. Hayo maneno tu kwanza, wewe umetoka saa ngapi mpaka useme umesema oh nimekutana na chombo, umekutana nacho saa ngapi?
Mwenzi nimeenda hapo kisimani kuchota maji ndio nimekutana nayo.
Basi sawa. Iko chombo chokutana nacho wewe sio kama chombo chokutana nacho mimi. Kile chuma. Ninavyokuambia mtoto ana stara, mtoto salamu zake kwanza anasalimia vizuri, mtoto ana adabu. Umeelewa? Mtoto ana hekima. Sasa hizi salama. Yaani sio mimi, mtoto wa kike huyo mwanamke ninavyokuambia.
Wewe
Sijategemea hapa kuona hapa, sijaona hapa. Mwanamke mwenye busara kama yule. Yaani yule hata mamangu nikimletea, najua kabisa mamangu amepata mkwe.
Wewe unaongea macho yako hayajaona kama yangu. Tatizo lako wewe ni mbishi wewe. Yaani ukiwa unaambiwa kitu nisikilize mimi, mimi ndo mwanamke ndo najua vitu vizuri zaidi.
Wewe unajua vitu vizuri. Nazi tu juzi juzi hapo umekuchagua nazi juu pale umekuchagua nazi, nazi umeleta nazi ambayo hata ieleweki. Unajua kuchagua?
Ama tusi sasa ushaanza.
Sio matusi. Mi kaka. Tulia uitoifi. Yaani wewe tulia uitoifi.
Wewe tena na ubishi wako, tushakuzoea na ubishi wako.
Mimi sinakwambia tulia uitoifi.
Mbishi kama nini?
Nashukuru sana mwanangu kwa kunisaidia, maana sasa hivi najisikia afadhali, maumivu ya mguu yamepungua, mpaka naweza kuunyanyua na ninaukunja na ninaunyosha. Kwa kweli na sasa hivi najisikia vizuri mwanangu. Asante sana mwanangu.
Usijali mama, mimi naamini Mungu atatusimamia kwenye hili, na mpaka kesho utakapoamka mguu wako utakuwa umekaa sawa kabisa.
Amina mwanangu. Na nikuombe kitu kimoja mwanangu. Moyo huu ulionao naomba uendelee hivyo hivyo kama ulivyonisaidia mimi mama yako. Usije ukaishia kwangu tu. Saidia wengine na wengine watakaopata matatizo kama yangu.
Usijali mama, sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Leo nimekukuta wewe, sijakusaidia, ila kesho linaweza likanikuta mimi.
Sasa
Hata wewe pia utakuwa na kinyongo, hutonisaidia kwa vile nilivyokufanyia mimi kwa siku iliyopita.
kweli kabisa. Kweli kabisa mwanangu.
Kwa hiyo usijali mamangu, nitafanya kwa wengine na wengine zaidi kama kwako wewe mamangu.
Kweli kabisa mwanangu unaloliongea. Na pia nilikuwa na kuomba kitu kimoja. We kwa sasa hivi mi nimeandika kwamba umeshakuwa mwanangu. Sasa nilikuwa nakuomba hapa upafanye kama nyumbani kwenu. Muda wowote mwanangu utakaojisikia kuja unakaribishwa. Iwe usiku, iwe mchana, mwanangu njoo. Hapa ni nyumbani kwenu, jisikie huru.
Nashukuru sana mama. Kuanzia leo na kuendelea nitakuwa nikija kutembea, basi nitakuwa nawapitia hapa kuwasalimia, kuwajulia hali. Hilo ondoa hofu mama yangu. Na chochote ambacho nitakipata kwa ajili yako mamangu nitakuletea kama zawadi kwako. Hilo ondoa shaka mamangu.
Basi nitashukuru mwanangu kwa hilo. Na mwanangu, toka tumefika hapa tumeanzia stori tu, nimesahau hata kukuuliza jina mwanangu. Nisije nikawa na mtoto asokuwa na jina. Labda mwanangu ni kuulize jina lako, sijui unaitwa nani mwanangu?
Mama, mimi naitwa Sandra. Naishi hapo kijiji cha pili. Naishi na mzee wangu, anaitwa Mzee Ndendeule. Niko naye hapo. Kwa huku napitaga pitaga tu kutembea tembea nijue mazingira ya huku yakoje.
Basi hilo halina shida mwanangu. Na umekuja na mguu mbaya. Ndugu zako nao wametoka, si ungepata chochote kitu mwanangu?
Amna, usijali mama. Huko nilipotoka nimekula nimeshiba kabisa.
Hata kama ulikuwa umeshiba mwanangu, hata kama hivyo. Lakini na hapo ulikuwa unatakiwa utie suna mwanangu, uweke baraka kwa mama yako.
Kesho nikija naweza nikakuta chochote kitu nikapata na mimi. Usijali mamangu kwa leo.
Basi haya mwanangu, mimi nashukuru kwa ukarimu wako na ninakukaribisha, karibu tena na tena karibu.
Basi ngoja mimi niwahi.
Haya mwanangu, ngoja nikutoe.
Hamna mama, pumzika.
Kweli?
Kweli pumzika, nyosha mguu wako mama yangu, mimi acha tu niende.
Kwa hiyo umelizia kabisa?
Nimelizia kabisa mamangu kwa moyo wangu mmoja.
Basi kama umelizia mwanangu, basi nashukuru.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Haya, we nenda, tembea salama, ufike salama mwanangu.
Basi sawa mama.
Haya, karibu tena eh?
Aya, ushinde salama.
Haya. Kia Mungu, huyu binti ana roho nzuri, binti mkarimu, binti ana heshima, binti amdharau mtu. Haki ya Mungu, kuna mabinti wenye heshima zao. Yaani sura yake ilivyo na ndivyo hivyo hivyo na tabia zake zilivyo. Yaani sura na tabia zimeendana. Huyu binti huyu anafaa kuwa mkwe wangu. Yaani ananifaa kabisa. Hivi dunia ya leo hii utampata wapi binti mwenye hekima kama hii? Ni wachache sana, wapo lakini sio wengi, ni wachache. Sasa ukisikia kupata mkwe mwenye hekima na busara ndo huyu. Ngoja nimsubiri Obi nije nimfikishie na yeye nimuone atalipokea vipi. Lakini mimi huyu binti nimeshampenda, ni mzuri, mkarimu, ana heshima zake. Wanangu, mimi nimewaiteni hapa, kuna jambo nataka tulizungumze. Jambo lenyewe linakuhusu wewe Obi. Unacheka? Jambo lenyewe lipo hivi. Mwanangu Obi, sasa hivi umeshafikia umri wa kuwa na kaya. Yaani namaanisha mwanangu, umeshafikia umri wa kuoa.
Aswa mama, hilo ndo nilikuwa nalisubiri siku zote la Kaobi kuoa.
Na wewe nini? Usubirie mama amalize kuongea ndo utie neno. Unajua mama alikuwa anaenda kwenye pointi gani?
Mama, umeona mwanao anavyonidakia dakia. Tatizo mimi nina damu ya kunguni na wewe, kazi yangu tu kupasuliwa kunuka.
Mimi naona hajakosea, maana kasapoti neno ambalo nililokuwa naliongea mimi.
Kakosea mama, hujamaliza pointi zako za msingi. Alibidi umalize akusikilize kama mtoto wa kike. Sikiliza kwanza. Mama amalize, akishamaliza utatia neno.
Haya,
Teteo mwanangu.
tuachane nayo. Kwa hiyo kama umeshafikia umri wa kuoa mwanangu, inabidi uoe. Na mke mwanangu, nimeshamuona mamako. Kuna binti mzuri, mrembo, mwenye hekima zake, mwenye busara zake, mpole. Kwa kweli mwanangu nimempenda awe mkwe wangu.
Mama, sio hivyo. Mimi mwenyewe kuna mwanamke ambaye nimemuona mzuri, mkarimu, na ni mwanamke ambaye atatufaa sisi kwenye familia yetu, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna busara. Umeona? Sio mwanamke anakuja hapa mwisho wa siku anakuja na haribu haribu familia. Kumbuka mimi na wewe Obi ni wawili tu tumezaliwa kwenye familia yetu. Sasa mwisho wa siku tunakuja kuletea wanawake, tunakuja kugombanishwa hapa.
Sawa, sikatai. Lakini wewe si nimekwambia?
Obi, Mwanamke utakayemuoa ni yule niliyemuona mimi mzuri na anatufaa na ana tabia zake. Mwanamke yule mwanangu, labda nikwambie, asubuhi nilivyokuwa naenda kwenye kuni, mguu ulishtuka mwanangu, nikadondoka. Nilivyodondoka nikashindwa hata kunyanyuka. Sasa nikawa natafuta labda kuna kitu nishike ili nipate balance ya kunyanyuka nyanyuka. Akatokea yule msichana akanisaidia, nikanyanyuka, akanikokota, akaja mpaka hapa nyumbani. Na huu mkeka huu mnaoona huu tumekalia, ndo tulikaa mimi na yeye. Tumezungumza sana ya kuzungumza, msichana mzuri, mtaratibu, mpole, ana hekima zake. Kwa hiyo mimi mwanangu nilivyomuona hekima yake alionayo, nikaona kabisa mwanangu anakufaa na anatufaa pia na sisi.
Sawa. Sawa mama, mimi sijakataa. Haya, na wewe unaosema sio mwanamke unamzungumzia wewe. Huyo mwanamke kwao unapajua?
Mimi sipajui, nimekutana naye tu hapo njiani, ila anaonekana ni binti wa hapa hapa mtaani.
Si unaona mama? Sasa hili ndo shida hii, tatizo hilo. Mama, mimi nawezaje kumuoa mwanamke ambaye mimi yeye ndugu yangu kwao hapajui? Afu wamekutana tu leo leo.
Nitapajua tu. Sasa wewe unataka mambo ya haraka haraka.
Sasa achana na huyu asiyepajua kwao na yule binti. Mimi nimekaa naye na nikamuuliza, anakaa kijiji cha pili na baba yake anaitwa Mzee Ndendeule.
Sawa mama, mimi sijakataa hilo swala, basi tuache tulifunike, tufunike kikombe mwanadamu apite. Chakula wewe tule. Hilo swala la kuoa mimi nitakuletea mkamwana. Mama mwenyewe utampenda mkamwana mwenye busara, mwenye nidhamu, mwenye kila kitu.
Obi utamuoa yule msichana niliyemtaka mimi.
Sasa hiyo tutafutiana hiyo.
Nakwambia utaoa. Wewe jifanye tu na njaa imekuvuruga, lakini nakwambia utaoa.
Mbona
Muone nywele, tafikiri kasingiziwa kakimbia na mwali.
Hai, mtoto wako mwenyewe huyo umemdekeza mama.
Nimemdekeza nini? Wewe ni ndo nisemeje sasa kama nimemdekeza? Nilivyokulea wewe na yule ndo nimemlea vile vile. Ni maneno tu ya vijana.
Hata huyo mtoto wako wa kiume.
Ala. Uniletee wanawake wasioeleweka eleweka mimi. Mnakutana huko mitaani, oh baby baby baby, unaona hili liko sasa kumpelekea mama. Na utamuoa huyu naye mtaka mimi. Binti mzuri kama yule. Huyu binti mwenye heshima. Anaongea kiutaratibu. Leo mimi uniambie sijui hafai mimi na mchumba wangu, mchumba gani? Utaoa Obi. Yaani hapa utaoa.
ni mkubwa?
Nipa huku.
Ah, haya.
Nipa huku.
Mama kimbilia kwenye kimvuli huko.
Ah. Nipo huku wanangu. Karibu mama.
Karibu
Asante.
Karibu ukae mwanangu.
kwenye kimvuli.
Oh.
Asante.
Karibu mwanangu, tupo.
Ah, umeshindaje mama?
Salama, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Mara baza huko utokako?
Ah, namshukuru Mungu. Nimefika.
Mama, habari yako?
Safi mama, za toka siku ile.
Nzuri za siku ile na wewe.
Namshukuru Mungu nimefika salama.
Wazima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu, sijui mguu wako unaendeleaje.
Naendelea vizuri.
Mama. Ah, kwani mnafahamiana?
Namfahamu. Nikuulize wewe umekutana wapi na Sandra?
Ndio nilikwambia.
Nini?
Ah.
Haya, karibu mwanangu.
Asante mama. Sikuwa najua kuwa Obi hapa ni mwanao mama yangu.
Ni mwanangu na ndo mwanangu wa kwanza kabisa.
Nashukuru, lakini nimekutana na mtu mkarimu sana. Kwa sina budi kusema nashukuru Obi kwa sababu nimepata rafiki mwema.
Hata mimi nashukuru mwanangu. Kama msemo unaosema kwamba maji hufuata mkondo wake. Kwa hiyo wanangu wote wamelisi tabia zangu. Kwa hiyo karibu sana mwanangu.
Bei sawa, ngoja nikuage mama yangu maana nawahi nyumbani.
Tena haraka haraka tu jamani, mimi nikajua leo nimepata mgeni, sasa leo nashinda na mgeni wangu mpaka jioni.
Usiwaze mama, nilipita yani ni ghafla tu nilipita kwa Obi akaniomba kwamba nifike nyumbani nije kusalimia.
Na hata hivyo nilikuwa sijui kama wewe ndiye mama yake. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikipita nikaenda kusalimia.
Basi nashukuru kwa hilo. Nashukuru sana mwanangu.
Haya mama, asante. Ngoja mimi basi niwahi.
Haya mwanangu, karibu tena.
Haya. Baki salama.
Haya mwanangu, eh?
Ah.
Lakini
Karibu sana mwanangu.
Ah, sawa.
mama, unamjua?
Namjua.
Sema kumbe kwenu pazuri maeneo ya huko. Twende.
Ah, Obi, nashukuru sana kwa kunisindikiza. Mimi nilikuwa naomba kwa leo uishie hapa kwa sababu siko mbali na nyumbani.
Sawa, tafanyaje, lakini mimi nilikuwa natamani kwamba nifike mpaka kwenu ili niweze kupajua kuliko kuishia hapa.
Kwa sababu si unajua hofu yangu kubwa ni kaka. Na alafu hatuko mbali sana.
Basi sawa, maeneo gani hapa?
Wala usijali. Mimi hata sikai mbali na hapa. Umeona kwenye mti ule mkubwa pale? Kwenye mti ule ule kwa nyuma.
Mti ule?
Ehe, ule pale. Ina maana nikienda na hii njia baadaye naenda nakunja hivi. Kwa hiyo mti nauacha nyuma, mimi kwa mbele. Kwa hiyo usijali. Alafu wahi, si unakumbuka kwa mama alikwambia wahi kurudi.
Nalijua hilo kwa sababu mama yangu ananiambia niwahi, lakini umuhimu nilitaka nikufikishe kwanza. Ila acha tu nikutakie tu safari njema.
Basi. Kwa heri.
Haya. Wewe. Mama Obi. Mama Obi mwenyewe. Kumbe umelala. Mkwani.
Wewe hebu njoo.
Eh? Ndila mama nje anauma.
Bwana, njoo ukae.
Nani?
Haya, za huko tokako. Unacheka nini sasa?
Sasa mimi nikajua ulikuwa unaniita hivyo. Nikajua mwanangu kuna tatizo.
Haya, za huko ulikotoka.
Nimemsindikiza tu mpaka pale bondeni, katikati pale juu pale nikamwacha, mimi nikaondoka zangu.
Obi mwanangu, toka asubuhi.
Hamna mama, nimemwacha tu kule nikaenda kufuata kule, nafuata ile hela. Sio kwamba nikwambia nilikuahidi kwamba nitakupa hela. Kuna hela hivi ulikuwa unasema unaitaka. Nikakwambia ndo nitaifuata na nimeifuata na nitakuachia. Umeelewa mama?
Toka ulivyotoka nimekwambia wahi. Dada yako anapika ugali.
Ugali umepikwa, tumekula baba, tumemaliza mpaka nikasema ngoja nijilaze hapa nipate upepo na hii shibe hii. Ndio kwanza unatokea. Au ndio kama kawaida yako ulisubiria tumalize kula uje ule peke yako? Sio kweli.
Nini sasa?
Haya, tuachane nayo.
Ndio.
Haya. Wewe na Sandra mmejuana naye wapi? Au mmekutana wapi naye?
Sasa hilo swali nitaka nikuulize wewe. Ila iko hivi mama. Kama unakumbuka ile siku ile ambayo ulikuwa umetuweka pale pale, ile siku ya asubuhi ulikuwa umeniita mimi pamoja na dada tukawa tumekaa pale, tukawa tunazungumza hapa nje.
Naikumbuka.
Ehe. Nikakwambia kuna mwanamke mimi ninaye ambaye mkamwanao.
Ndio nakumbuka.
Umeelewa si?
Nakumbuka.
Ndo yule.
Na ndo binti huyo alonisaidia.
Mama.
Ai, ndo huyo huyo.
Huyu
Na ndo huyo huyo nilikuwa nazungumzia kwamba umuoe.
si ama siala mama wangu.
Ah, sasa nikudanganye lipi sasa Obi mwanangu?
Basi kumbe jambo letu limeenda sawa. Kwa sababu mimi mama, mtu ambaye nilikuwa nakwambia na mtu ambaye namfikiria kwenye kichwa changu ndo yule Sandra.
Tumekuwa kama wafalume njozi eh? Yaani mimi nakuchagulia mchumba na wewe unachagua mchumba, tunakutana ndo kumbe ndo mchumba yule yule.
Haya mamangu, kama ndo hivyo basi swala limekuwa sawa. Vipi mamangu, nimekosea hapo?
Hapana mwanangu, kwa hapo mimi sina kipingamizi.
Sasa mama, mimi yule simtaki. Nakwambia tu ukweli, simtaki hata kidogo.
Aha, wewe na usinichefue sasa, nitakuchenjia wewe.
Nakutania.
Nadhani mziki wangu unaujua wewe.
Nakutania mama.
Yaani sasa hivi nitakubadilikia.
Nakutania mama.
Kwa hilo mwanangu, mimi sina kipingamizi.
Basi sawa.
Niko tayari kwa lolote lile.
Mkamwanao yule.
Kama mwana wangu huyo. Lakini mwanangu, nikuulize kitu. Umeshaongea naye?
Iko unachoniuliza? Mimi nilikaa naye tu nikazungumza naye. Lakini katika kuzungumza naye sikumuelewa kama yuko tayari kuwa na mimi au hayupo kuwa tayari na mimi.
Sasa nikwambie kitu. Hilo niachie mimi. Inaonekana wewe umeongea. Unajua nyie vijana mnaongea mambo kama vile kumbe kitu unakitaka unaonyesha kama vile hukitaki. Ujana ujana mwingi. Sasa mimi nitaongea naye kiutu uzima. Wewe ingia ndani ukapate chakula.
Basi sawa. Kuna mboga gani?
Maharage kidogo, paja kidogo la kuku na vipilipili hivyo losti.
Maharage. Yala kuku wapi mama Obi, upatie wapi?
Samahani mwanangu,
Ndio mama.
kuna kitu nataka tuzungumze kama hutojali.
Usijali mama yangu, mimi nakusikiliza.
Na wala mwanangu usije ukanifikiria vibaya kwa maswali nitakayokuuliza mwanangu. Hivi mwanangu umeolewa?
Mbona umeniuliza swali gumu mama?
Hapana, hilo swali sio gumu. Na ni wajibu wa mzazi kuuliza swali kama hilo. Kwa sababu wewe nishakwambia sasa, kuanzia siku ile nilikwambia kwamba wewe umeshakuwa mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo nina haki ya kukuuliza kama hiyo.
Kiufupi, mimi ni binadamu. Siwezi kusema kuwa nimepata au sijapata. Ila namwachia Mungu leo, kesho, akitokea sawa, ila kwa sasa niko mwenyewe tu.
Sawa sawa kabisa. Labda una mchumba,
Hapana.
basi sio mbaya. Lakini mwanangu, mimi ombi langu kwako
Ndio.
nilikuwa naomba uwe mkwe wangu. Yaani namaanisha mwanangu Obi akuoe.
Mama bwana. Mimi mama yangu ni kuondoe hofu kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna leo na kesho. Kwa hilo Tutakuwa wote pamoja, tutashirikiana kwa kila jambo na huenda hapo baadaye itakuwa hivyo. Basi sawa mama, mimi nimekusikia na hata hivyo nimekuelewa sana mamangu. Ila nilikuwa naomba niende. Niwahi.
Mbona haraka sana? Eh?
Hamna mama,
Vipi huko nyumbani hawajambo lakini?
nyumbani wazima kabisa. Na nilisema tu kwa vile mama uliniambia nije, sikuwa najua unaniitia nini kwao, nikasema kataa mzigo, sikatai wito.
Beba. Oh. Mwanangu huyo. Karibu pita.
Basi ngoja kuja kufagia fagia hapa nikae huku.
Ai. Mama yako nishafagia toka alfajiri. Wewe bado umelala, mimi nipo huku nafanya fanya usafi. Wewe sasa hivi ndo nashtuka kuja kufagia. Obi naye mambo yake bwana hujaacha tu.
Nilende kupumzika pumzika nikajua labda umeenda hata kuchukua kuni.
Hapana, sijaenda leo, nimeamua nipumzike ndo nikasema ngoja nikakae huku nyuma nipate pate upepo huku.
Mambo
Poa mzima.
poa. Yaani mama, mtu mgeni amefika hata kuja kuniamsha. Maana nimelala kweli, afu mama atakuja kuniambia kama kuna mgeni.
Umezidi mno kulala. Wanakwambia hivi ukimwamsha alolala utalala wewe.
Basi mimi naomba niwaache.
Yaani kuja mimi tu nataka kuondoka? Au nimeharibu maongezi yenu jamani?
Hamna Obi, sisi yani tumeanza muda kuongea. Na hata hivyo umekuja mwishoni mwishoni na ndo nilikuwa naaga naondoka.
Sasa huko unakokwenda ni bora tuongozane kwa sababu mimi nafuata swaiba yangu barabarani hapo. Nikitoka nifanyaje? Ninyoshe nyoshe mwili.
Obi bwana. Wewe usijali. Pumzika kwa sababu ndo kwanza umetoka ndani sasa hivi. Inabidi uoge na mambo mengine pia. Kwa hiyo usijali.
Haya sawa. Hata mimi nikuache utangulie. Tutaonana baadaye sijui.
Haya. Mama, ngoja mimi nikuache.
Be mwanangu. Haya mwanangu, mimi nakutakia safari njema.
Haya.
Wasalimie sana huko.
Haya.
Nakuona sharobaro wangu. Usingizi umeisha sasa.
Nipo.
Vipi hilo jicho? Naona shingo inataka kugodoka.
Nimemwangalia kwa sababu nimestuka, nimeshangaa ni kwamba mtu alikuja hapa mama atakuja kuniamsha kwamba kuna mgeni nje. Niambie nimezungumza nini tena?
Si unanijua tena mimi mama yako. Jambo nikilitaka. Halinishindi mimi. Yaani natumaini kabisa kwa maneno niliyomweleza hapa. Natumaini kutakuwa na majibu mazuri. Anaelekea.
Aelekea
Yaani we pigia mstari.
kwamba lazima nioe.
Yaani lazima utachukua jiko hapo. Yaani lazima utachukua.
Haya mama, mimi naona sasa hivi mnaelewana sana.
Si nilikwambia kwamba yule ndo mke. Yaani kwa hapo mwanangu mimi sina wasiwasi kabisa. Yaani itakuwa ndoa yenye baraka kabisa.
Mimi nimekuelewa mamangu. Hacha tu kwanza sababu huko umeshafanya usafi. Mimi nashukuru kwa sababu mamangu ulimuita. Fagie huo, mimi hapa nataka nipumzike.
Lale tena wewe.
Sio tena barabarani. Tampigia nani simu aje hapa hapa.
Uendage hata ukabebe tofali kule mwili huo upungue.
Nipunguaje akati ananilisha vizuri.
Kwani kula umeambiwa kula ndo kunenepa?
Nampigia simu ndugu yangu.
Alafu
Unajua nani?
nitamjuaje mimi mfalume njozi?
Rafiki yangu mimi. Pacha yangu.
Nani? Huyo Koba?
Sasa kuna mwingine?
Nicheke mie ninenepe. Kwa hiyo akili yako ndo imelala kwa Koba tu wewe.
Ndo rafiki yangu, msiri wangu, mshikaji wangu. Yule ndo mshenga wangu sasa kama ulikuwa hujui.
Niambie ndugu yangu.
Kilichofanya mimi nikupigie simu ndugu yangu. Mimi nina jambo langu. Unajua jambo gani? Wewe unafahamu kwamba mimi mwanao sasa hivi nina mtu ambaye amekaa hapa kwenye moyo, kwenye nafsi. Umeelewa si? Nikikaa namfikiria yeye kwa sababu ukiangalia yule mtoto Anaonekana kabisa ni mtulivu. Si unaelewa?
Ha? Hapo nakupata mzee.
Lakini kaka shida, mimi mwanao nimependa, nimebelieve.
Ah.
Umeelewa si? Kwa kama nimependa, nina mwanamke ambaye tayari mimi tayari nishamhifadhi kwenye moyo na nafsi.
Eh.
Umeelewa si? Hapo hapa sasa hivi yenyewe hayuko mbali. Yuko wapi?
Mm.
Tusiongee sana, yupo ndani.
Ah! Ndugu yangu leo umeamua hapo. Ah! Hapo umeamua mzee.
Umeelewa si?
Eh.
Afikiri nakutania kaka.
Eh.
Yupo ndani anaongea na nani? Na bi mkubwa.
Bibi mkubwa.
Sasa kama anaongea na bi mkubwa, lengo langu mimi hapa, wewe kwanza ukapajue wapi? Ukapajue kwao.
Kwao
Kwa sababu mimi kwao sifanyaje?
upajue.
Sipajui.
Aha.
Lakini bi mkubwa kwao anafanyaje?
Mm. Apajue.
Anapajua.
Kiza bi mkubwa tu.
Sitaki, manangu nataka wewe upajue. Maana hata tukifanya mazingira ya barua, mambo yani, nafikiri mimi mshenga wangu nani?
Ah, huyo mshenga Koba. Ah.
Hautaki Koba.
Mpaka kwenye kamati pale nitahusika. Baba bye. Twenzetu mzee.
Umeona si? Kwa hiyo lengo langu wewe umfuatilie, ndio maana sijataka nimwambie mama.
Mm. Sawa.
Mama mwenyewe si anajua kama anapajua, lakini nataka wewe umfuatilie ado tu ado, ili ukipajua kwao wewe unapata wepesi wa kupeleka barua.
Eh. Eh. Mm.
Si unaelewa?
Yaani ndugu yangu kwenye hiyo kazi kwanza nikwambie tu, pigia
Mstari.
mapema tu. Kwa maana mpaka nimepewa ile jina la Koba. Koba lina sifa yake bwana.
Ndio.
Yaani Koba lina sifa yake, na hiyo sifa sasa wewe utaanza kuitambulisha vizuri.
Kwa sababu imeisha uongo.
Limeisha hiyo. Kwangu mimi nimeisha piga tiki tu kabla sijaianza.
Sasa inabidi mwanangu umfuatilie kwa sababu hapa mwenyewe nenda ndani, napeleka umkeka, wewe sikilizia.
Mhm. Eh. Mhm.
Umeelewa si?
Hapa hapa ndo nichomoke sasa nikatege.
Sikilizia pale mbele.
Eh.
Sikilizia pale mbele kwenye kile kibanda cha pale kama kuna makuti makuti kile.
Sawa. Sawa sawa sawa. Mm.
Wewe sikilizie pale.
Hilo limeisha hiyo.
Maana ikifika pale najifanya nakutambulisha, alafu mimi namwaga, wewe unafuatilia.
Eh. Eh. Basi limeisha ndugu yangu. Subiria matokeo tu hapa.
Basi poa.
Yamekwisha.
Hilo limeisha.
Oya obi.
Alafu oya.
Eh? Hilo fresh mwanangu.
Baridi.
Sasa usizingue hata bukubuku sasa na wewe.
Unaanza kufeli sasa.
Ngoja niingie.
Ndugu yangu, ile kazi ulionipa nimeifanya hatua kwa hatua na sijapoteza hata sekunde moja. Mfuatilia mfuatilia kona tu kona.
Ndio.
Kaingia wapi? Makaburini mzee mwenzangu. Mimi nikajua tu kuna njia nyingi kule. Nikasema labda kaenda tu labda anajisaidia, ngoja nitulie. Nilichokiona huko. Nilichokiona huko.
Nakuelewa.
Ndugu yangu, yule mtu wako yule unasema mpenzi wako yule, yule sio binadamu. Blaza yule jini.
Hebu acha basi yala babu. Sasa mtu kaingia kwenye makaburi. Labda alipoingia kwenye makaburi sababu aliona uko na wewe shemeji yake. Pale pembeni mwenyewe unajua kama kuna kichaka pale. Labda aliingia kuna kujisaidia.
Obi ndugu yangu. Sio kwamba hapa mimi nakuchekesha. Nakwambia yani nilivyomfuata mpaka makaburini pale. Mimi nikajua atapitiliza. Kaenda mpaka kwenye kaburi. Kuna kaburi, makaburi mengi, kwenye makaburi moja pap kafika pale. Kaeka mikono pap. Mimi naendelea kuangalia. Hata alipopotelea yani sikuona, yani sijaona kabisa macho yangu na sijapoteza hata sekunde moja. Sijui niseme nimeangalia huku, nimeangalia huku, hiyo kitu haipo.
Samahani mwanangu. Tuache masiara.
Oho.
Babu, ulipotoka kule au kabla ya kwenda kule, baba, haujapitia bichi kidimbwi wewe?
Mimi eh? Mimi eh?
Maana mimi nahisi sasa wewe umekula kijiti cha Konde Boy. Kijiti umekula.
Leo hauniamini. Leo hii hauniamini wewe. Hivi labda nikuulize kitu ndugu yangu. Tokea umewahi kunipaga kazi wewe. Kuna sehemu nishai kuharibu hata yani hata sehemu moja hivi?
Hujawahi kuharibu, lakini hili la leo ambalo nalizungumzia hapa, mimi nahisi mwanangu umekula kijiti.
Kuna kijiti eh?
Wewe umekula kijiti cha Konde Boy.
Sawa.
Kwa nini nakwambia hivyo? Hivyo unajua majini vizuri ndugu yangu. Yule binti ambaye ukimwangalia yule binti kabisa anafanana na ujini. Yule binti mzuri. Binti ambaye amesimama katika misimamo ambayo imekaa imenyooka. Kabisa hivi majini unajua. Majini wana mapembe. Umeelewa si?
Mapembe.
Majini wakitokea kwanza. Majini yanajua kama lazima chini yawe na kwato.
Leo hii mimi uniamini. Haki ya mama nalamba mchanga. Na nimemeza. Kesho utanifuata mwenyewe Koba, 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 nimeamini. Sasa mzee mwenzangu, mimi cha ushauri. Cha ushauri tu kwa sababu leo si uniamini. Tupange, si Jumatatu, si Jumanne, sijui lini, umuite. Ukishamuita mimi nitakata kwenye kichochoro tu. Mwambie bwana nenda, mkishamalizana aende. Tutafungana mashati kama tuko jela hapa. Mdogo mdogo. Alafu tutaenda kushuhudia tumeendea wapi, kapotelea wapi. Hapo ndo utakaponiamini mimi.
Mimi ninavyojua mama yangu mwenyewe aliniambia kwamba yule kwao anapajua. Umeelewa si? Ila mimi sipajui kwa sababu kila anapofika ananiambia hapa maeneo haya achelewe kwa babake au nani au kakake. Kwa hata mimi lazima nitengeneze stara, nimheshimu, nimtengenezee heshima.
Tumheshimu. Na maana hapo nimemaliza.
Mimi nimekuelewa.
Ehe, na hiyo kazi mimi siitaki. Kabisa hiyo kazi tena siitaki. Nipe kazi zingine.
Sawa, wewe umesema tuongozane ili nipate uhakika.
Sawa.
Mimi nitapata uhakika, lakini kwenye swala la yule kwamba sikusema sio yule jini, sio kaenda kwenye makaburi kayayuka, hilo mimi nakataa.
Sawa, tuwe tupange, utaniambia bwana Koba siku fulani tunaenda, imeisha.
Sawa,
sikia sasa. Baba tunapowaiana. Kweli. Sikia sasa. Nimetokea asubuhi juu hapa sielewelewi.
Ndio.
Sijavuta. Shortcut kwangu sijaenda. Nitoe hata buku hapo mwanangu. Hata basi hata 200 tu. Nikapitie pale. Unajua tena.
Sikiliza. Mimi sikudanganya. Pochi langu liko kule ndani. Umeelewa sio? Sababu mimi nitoke kule nirudi huko. Bora utangulie kwa sababu na mimi niko nataka kupangilia issue. Nipitie pale tufanye mazingira. Mazingira yako. Alafu twende kwa yule mzee kwa sababu kuna ile issue bado hajaimalizia.
Basi wewe mna noma Eh.
Au unasemaje?
Sogea huko. Nini tatizo?
Sasa ni wapi mama?
Nini tatizo?
Shao.
Eh? Marahaba, nini tatizo? Ehe. Nini tatizo wewe?
Mama wewe acha tokea Mungu nakwambia wewe acha.
Niache kitu gani sasa?
Mama mimi kusema
Shao.
Marahaba.
ukweli sina neno lolote lingine jipya. Mimi mama siowi. Nimegaili kuoa, nimenawa, nanawa, sitaki kuoa.
Haya, kwa nini usioe?
Mimi sitaki kuoa tu, nimeamua tu sitaki kuoa. Niambie nini?
Unachekesha kweli.
Simwambie wewe.
Mimi tena.
Ah, wewe simwambie, tulikuwa wote.
Wewe si ndo mlengwa, mwambie wewe.
Niseme hapa kitokee tena hapa hapa.
Wewe mwambie si ndo mlengwa.
Alafu nyie msinichanganye nyie. Mimi mwenyewe nishavurugwa na maisha toka zamani.
Mama bwana nisikia, mimi nakwambia ukweli. Mimi mama nakwambia ukweli. Mama Sandra.
Sandra akafanyaje?
Mama Sandra anayayuka yayuka. Wallahi na ndugu yangu hapo tumemsindikiza Sandra mpaka kule bondeni kule, kule bondeni kule. Sandra kayayuka vup. Nimemwona kwa macho yangu mawili namshuhudia Sandra anayayuka vup. Ukichanganya na macho yao manne.
Alafu unachekesha kweli. Sandra huyu mimi nayemjua huyu. Eh? Binti mtaratibu, mpole, mkarimu. Leo ana mambo ya ajabu hivyo. Sandra huyo kawa barafu mpaka yeyuke.
Mama mimi nakwambia ukweli sio utani. Sandra anayayuka yayuka. Sandra yule pale yule kama sio mchawi yule mwanga. Kwa sababu kayayuka kwenye makaburi kule, kwenye makaburi kale manjele kule kwenye makaburini. Kayayuka.
Sasa nyie hizo bangi zenu hizo mnazovuta vuta pasipo kujielewa nyie ndo zinawapelekea hapa baya. Sasa sikiliza, naomba unisikilize nikwambie. Yaani hapa utaoa.
Ah, ni mama sioi bwana.
Mama, mama, mama.
Bora ongee, bora ongee mama
Hey.
Tena wewe ndo kivuruga wa maisha ya watu.
anang'ania tu.
Wewe ndo naye haribu mpangilio ya watu.
Mimi tena.
Wewe ndio.
Mama mimi ushauri wangu mmoja tu. Yaani mmoja tu. Huyo sasa ndo unasema wewe si mtaratibu, sijui mzuri, sijui ndo mkimya huyo. Mimi cha ushauri. Ndugu yangu huyo sana tusimwozeshe. Tutakuja kumkosa huyo.
Na nimeshasema hapa ndoa ipo.
Mama mimi utanipoteza tu mama. Lipa mimi muona kwa macho yangu, mimi Sandra anayayuka namuona kwa macho yangu.
Nimesema hivi hapa ndoa ipo. Tena naomba mpotee hapa.
Sasa tukiondoka sisi tunaenda kaa tena.
Naomba muondoke hapa, mnanipigia kelele.
Oh,
Naomba ondoke. Ondoke. Shenzi ni. Pumbavu. Mnakaa mnanipigia kelele jini jini, mkiliona nyie mnalijua.
ah, wewe njoo nyuma.
Ndugu yangu.
Ni mama anazingua bwana.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Ah. Hivi wewe mtu kabisa, mtu anapotea hivi, unapotea. Hivi mamangu mimi kweli anatakia heri kweli mimi mamangu kweli? Wewe mtu unamuona kabisa anapotea hivi hivi, mimi namuona live mwanangu, nimemuona live.
Yaani ndo hapo unapoambiwa hivi, mwana kulitafuta ni mwana kuligeti. Na hapo wote mmeligeti.
Nioe mtu ambaye anapotea kabisa kama jini.
Yaani ndugu yangu, labda nikwambie kitu. Yaani hapo mimi hapa ndo nimechoka na nimechoka na nimechoka kabisa. Wewe umeona mara moja tu. Mimi niliona zaidi hata mara mbili na nilikwambia mwanzoni bwana yule jini uliongea baba, uliongea baba, uliongea. Leo umeona na wewe sasa. Mama hajaona. Makina wewe sasa utakuwa umvumilie mama kama mimi nilivyokuvumilia wewe. Ndio maana akataa.
Ni kama mbona mawenge au
Sasa mimi cha kukushauri kizuri tu. Wewe nenda hapa kwa bi mkubwa kamnyenyekee. Bwana mama, mimi nimekubali huyu kumuoa mwanamke ila ndo hivi nini na nini na nini. Sasa mama, mimi na shida moja. Shida gani? Akishakuelekeza bwana anakaa mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu. Sawa? Wewe unataka uchomoke hapo. Kama kesho, kesho kutwa, kama leo leo, wewe utajua wewe. Uende ukathibitishe kwa macho yako na kwa akili na kwa maneno zaidi ukaeleze. Bwana kweli huyu vipi vipi vipi. Ukishajua familia yako basi kama atakuwa mchawi, haya, kama atakuwa jini, haya, kama utakubali kuwa hata mchawi utajua na Mungu wako. Mimi tu nani wangu tayari nitakufanya nishamaliza. Ushauri wangu ndio hapo. Sasa sijajua wewe mwenzangu utafanya anachokwambia au hutaki.
nitafanya sasa hivi nifanyaje?
Ndio ufanye sasa. Oh.
Mimi lazima nijue naenda hadi huko kwao.
Wewe nenda tu.
Sawa.
Haya.
Mimi nimekuelewa mwanangu.
Yeah. Pambania kombe hapo mzee. Maana mwenyewe ndo sielewi na kichwa hapo kimeuma. Sawa. Na mambo ya kusindikizana kitu hiyo ishindikane kabisa.
Ah, fresh.
Yaani hiyo, yani hiyo tunaomba.
Mimi simuulize sasa hivi, tunaweza baadaye na kiacha kichwa changu kipoe.
Haya.
Wewe ushawahi kuona na mtu kama vile?
Tajua mwenyewe sasa.
Kwa hapa tutaelekea wapi sijui. Tasielewi. Changu chote kinawaka moto hapa mwanangu.
Tafuta mwingine.
Vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante. Eti mama nimemkuta?
Amepumzika.
Oh, basi naomba nimwache. Eti Hobi yupo?
Obi imetoka tokea asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Kwani hajakwambia mahali anaenda?
Hajaniambia chochote.
Alisema anakuja kwenu.
Kwetu?
Ndio.
Lakini mbona hajaniambia kama atakuja leo?
Ndio hivyo alivyotoka hapa ameaga anakuja huko kwenu.
Basi sawa, ngoja nimwahi. Kama atakuwa amekuja nyumbani nitamkuta.
Sawa.
Aya, baadaye basi.
Sawa. Karibu.
Aya, asante.
Odi. Odi.
Karibu.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Samahani, nilikuwa namuulizia mzee Ndendeule.
Kakaangu, unanishangaza sana na taarifa hizi, kwa sababu Sandra ni mdogo wangu mimi. Walishafariki miaka 3 iliyopita na walifariki wakiwa na babu yangu, na hicho kifo kiliwatokea, walikuwa wameenda shamba wakaenda kufia huko, na kifo chao kilikuwa cha kutatanisha sana.
We. Singwamini nda. Sitaki kuamini.
Nikutanie nini? Sandra mdogo wangu mimi na yule alikuwa babu yangu mimi, nikutanie nini sasa? Kwenye kifo kuna utani?
Unataka kuniambia? Singwamini kweli.
Na inavyosemekana babu yangu alikuwa na mkataba na majini,
Babu yenu nyinyi alikuwa na mkataba na majini.
ndiyo, na ilitakiwa atoe kafara wajukuu zake alivyokosea masharti,
Kwa dadangu unataka kuniambia kweli Sandra amefariki?
ndiyo kafariki. Kwani vipi
Ani wewe dadangu, wewe acha tu. Kiukweli mimi siwezi kukuficha chochote kwa sababu yanayonikuta ni mazonge. Mimi Sandra alikuwa mtu wangu.
mtu wako? Sasa ninavyokuambia huyo Sandra huyo tulishamzika miaka 3 iliyopita. Alikuwa mtu wako lini kwanza?
Nisikilize dadangu, Sandra nilikuwa naye mimi ni siku hizi hizi mbili tatu hizi hapa, mimi ndo mtu ambaye mimi nina mahusiano naye. Na huyo Sandra nayekwambia mimi ni mtu ambaye anayayuka yayuka. Kwa hicho unachoniambia ni kweli. Sifananishi.
We kaka wewe, au unataka kuchanganyikiwa?
Mimi
Sandra mdogo wangu huyu tuliomzika miaka 3, unamuona upo naye wewe hapo. Lakini inawezekana duniani hapo wawili wawili, inawezekana kuna Sandra mwingine, lakini sio huyu namjua mimi, tulishamzika miaka 3.
dadangu, mimi sikuletei mapicha picha mpaka nakuja hapa.
Yaani leo unaletea mauzauza kabisa.
Ndio nisikilize dada yangu, mwezio mimi mwezio mpaka nimefika hapa nimekwama. Uelewe tu. Nimekutana na huyo Sandra ambao unamsimulia wewe na mimi kayayuka kwenye sura yangu. Kwa kuwa ushaniambia swala hili kwamba Sandra kweli alishakufa na mimi niliona kwamba anayayuka mbele ya macho yangu. Inatosha. Yaani inatosha dada yangu, tena inatosha sana.
Hobi,
Na
unaenda wapi?
no.
Njoo hapa. Sogea hapa.
Unatoka wapi? Nakuuliza wewe, unatoka wapi? Ni nani aliyekwambia uende nyumbani kwetu?
Mimi nilikuwa naenda kule kwenu kule kwa sababu kufanya mazingira ya barua na mambo yote yakae sawa.
Obi, umenikosea sana tena sana. Mtu anavyokukataza jambo inapaswa ufikiri mara mbili, sio na kurupuka kurupuka tu. Yaani kitendo cha wewe kujua ukweli wote unaweza ukanipotezea malengo yangu yote niliyokuja kuyafanya hapa duniani. Sasa nitakupoteza na hautaonekana na kiumbe yoyote kati ya binadamu wote hapa duniani. Unalia nini?
Nisamehe, nisamehe kwa Mungu mizuri, nisamehe.
Sasa haya ndio atakuwa makazi yako ya milele na hakuna mtu yoyote atakayeweza kukuona.
Nisamehe, nakuomba nisamehe kwa Mungu, mimi sirudi tena, mama nikitoka tena.
Na mamangu.
Mwanangu Koba, nimekuita. Kuna jambo nataka nikuulize, linawezekana likawa msaada kwangu.
Ndio.
Mwanangu, ndugu yako Obi ana siku leo ya 5 hajaonekana na wala hajakanyaga hapa nyumbani.
Ndio mama. Hata mwenyewe najiuliza maswali mengi sana. Kwa maana siku hizi za nyuma hizi sijaonana naye. Na jana nimekuja mpaka hapa nyumbani. Nimekuja mpaka hapa nimemwona kabisa dada Sonia. Na nikamuuliza ndugu yangu yuko wapi? Akaniambia naye hajui na hajamuona. Mama, kwani wewe mara mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho ninavyokumbuka mimi, aliamka hapa asubuhi akaniambia, mimi mama, leo nataka niende kwa kina Sandra nikapajue. Nikamwambia sio jambo baya baba hilo, kwenda kupafahamu anapokaa mwenzio. Nenda kweli ukapajue na pia wasalimie. Toka siku hiyo alivyoondoka ndo kaondoka
Unajua mama, na mimi hapa nawaza pia kwa sababu kama alikwambia anaenda kwa kina nani? Kwa kina Sandra.
Sandra.
Ndo siku ya mwisho kukutana naye. Na sisi tunajua kwamba Sandra ni nani. Mimi naamini au ninachohisi inawezekana kule kimemkuta chochote, kwa sababu unajua mama, kama ile siku ambayo tulikwambia bwana Sandra ni jini, ungetuamini na imani sasa hivi tusingepata maswali yoyote yale. Lakini akijaribika kitu, labda mimi nikuulize swali moja. Tokea ile siku tulikuja kukwambia kwamba Sandra ni jini, wewe ushawahi kumuona katika mazingira haya?
Kusema ukweli mwanangu, toka siku hiyo mlivyosema Sandra ni jini, sijawahi kumuona kaja hapa nyumbani na wala sijawahi kukutana naye sehemu yoyote.
Mangu mimi naamini mbaya ukishamjua hawezi kujionyesha hadharani hata siku moja. Hapa mama yangu hatuhitajiki kabisa kukaa.
Sasa mwanangu, tunafanyaje?
Mimi nafahamu kuna mtaalamu.
Wapi huko mwanangu?
Ni hapa tu kijiji hichi kinachofuata, ni hapo tu nyuma hapa, sio mbali sana. Na nimeambiwa ni mtaalamu kweli. Lakini kwa sababu ya mwenyewe hana umaarufu mkubwa hapa, kwamba alikuja tu kama sio siku mbili ni siku tatu nyuma.
Mimi ningeona kama kesho au sasa hivi tungeenda ili mradi tupate tatizo liko wapi kwa ndugu yangu, kwa sababu tusiwe tukakaa hapa kumbe mtu kwa anaumia au mtu hatujui ni mahali gani alipo. Mimi ningeona tungeangalia kama sio kesho au sasa hivi, ili twende tukaangalie mama yangu.
Yaani tena mimi nisubirie mpaka kesho? Sasa hivi nina kazi gani? Hata kama ningekuwa na kazi, mwanangu haonekani nyumbani afu nisubirie kesho? Ngoja niingie ndani nibadilishe nguo.
Basi sawa mama yangu.
Sasa hivi tunaondoka.
Sawa.
Mganga, si tumekuja. Ujio wetu huo tuna tatizo.
Sawa sawa.
Na tatizo lenyewe ni kuhusu kupotelewa na mwanangu. Mwanangu kapotea. Ana siku takribani 5 hajaonekana. Na sielewi mwanangu atakuwa ameenda wapi.
Mama, hapa mna kukatakata kona hapa bwana mganga. Rafiki yangu mimi alikuwa na mwanamke na akanituma kabisa nimfuatilie mpaka kwao. Nimemfuatilia yule mwanamke akaenda kupotelea makaburini. Na mimi nikamwambia rafiki yangu akalikataa. Nikambeba kesho yake kabisa. Tukaenda akapotea tena makaburini, tukaja kumwambia mama. Ila mimi kinachonishangaza kitu kimoja. Rafiki yangu mimi aliniambia anaenda kwao yule mwanamke yule. Si ndio? Ameenda, tokea ameenda hajarudi. Mimi kwenye akili zangu na nachokijua na nilivyomwona yule mtu. Hey. Mimi na imani kabisa yule mwanamke kambeba kwa sababu tushajua siri zake na ndio maana tumekuja hapa mganga. Sisi tunataka msaada wako.
Sawa sawa. Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa kijana. Mama alivyosema mwanao ndo hivyo?
Kweli kabisa mganga, kweli.
Hey.
Ndo hivyo.
Hajakosea hata kipande kimoja, kweli alivyoongea.
Sawa sawa. Na mimi jana nililala. Ili tukio nililiona. Juu ya kuliona kwangu, lakini sijajua ni mtoto wa nani alifikia hivyo kuweza kupotea. Kumbe ndo nyinyi kina mama. Ndo wenye mtoto wako. Sasa basi, mimi nasema kwangu ni swala dogo. Si umenielewa? Kwangu ni swala dogo na na uwezo nalo. Sasa basi cha kukifanya, msaada wangu wa kwanza.
Ndio.
Msaada wangu wa kwanza cha kukifanya, simjui mtoto wenu jinsi alivyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama siwezi kumjua mtoto wenu jinsi alivyo, na hapa ndani ya mtaa huu kwenye kijiji hiki sio wa kwanza wa kwenu, ni wengi tu walipotea kwenye mazingira hayo.
Nimekuelewa mganga.
Na ndani ya kijiji hiki kuna jini moja mkubwa sana wa enzi na enzi. Ni mfalme mkubwa, huwa anachukua watoto kwenye mazingira hayo. Sijui tuko pamoja hapo?
Hapo sawa, sawa mganga.
Sura sijui ya mtoto wenu, isipokuwa nitafanya nitavyofanya, nitamleta. Nyinyi mtaniambia kama ndo huyu, mtaniambia kama sio, mtaniambia huyu sio, mpaka nitaipata hiyo sura. Maana kwenye kijiji chetu wamepotea ni wengi, wengi sana kwenye mazingira kama hayo. Na kwenye kijiji kuna jini moja mkubwa sana, huyo sitofahamu, yupo kwenye mazingira kama hayo. Sijui umenielewa? Bila kupoteza muda nitafanya ninavyojua kwanza action muweze kunishajia mtoto wenu ni yupi.
Sawa mganga.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa?
Tumekuelewa.
Sawa.
Ni mwanangu.
Ndio mwenyewe mganga.
Ndio huyu eh?
Ndio mwenyewe, ndio yeye.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Ndio yeye.
Ndio huyu. Na hizi nguo ndizo vaa hizi zilizotoka kwenu.
Ndio.
Mganga, ndo mwanangu huyu huyu.
Hizi hizi.
Ndio huyo huyo eh?
Huyu huyu ninayemtafuta
Huyu mwanamke ndo huyu huyu.
Ndio huyu huyu.
mganga, ndio.
Sawa. Nilitaka nijue. Na hii picha ndio ilinijia usoni kwangu jana, pasipo kuielewa kama ndo mtoto wako kwako wewe. Na ndo maana nikaanza na huyu.
Mganga, naomba tusaidie. Ndio huyo huyo mwanangu mganga. Ana siku 5 hajaonekana nyumbani.
Sawa. Inawezekana kukusaidia na msaada mkubwa sana, na kwangu jambo jepesi, sio kama mnavyonifikiria hivyo. Sijui umenielewa. Kazi yangu kuwasaidia wanadamu wenye kuteseka, na ndio maana Mungu akaumba majini, akaumba na wanadamu kuja kusaidiana.
Sawa sawa. Sawa sawa mganga.
Sijui umenielewa, hiyo kihistoria iko hivyo. Sasa cha kukifanya, nataka ndugu yenu mmoja au kijana mmoja asiokuwa na chale, kinga aina yoyote ndani ya mwili wake, tuweze kufanikisha kwa mfumo uliopitia nao wale yule jini kumchukua huyu kumsafirisha pasipo kuonekana. Na huyo kijana asiokuwa na chale ndio atakuja na mimi nitamtengeneza kupitia mazingira yale yale aliyokwenda nayo, ndio atakayeweza kumrudisha mwanenu. Asiwe na kinga haina yoyote kwenye mwili wake. Sijui naanza nawe mama, sijui unaonaje ukitokea wewe tufanye hivyo.
Mganga, yaani mimi nina chale kila kona unavyoniona, kwenye ulimi mpaka kwenye mboni ya jicho mimi nimelea chale. Huyu mwanangu ndo usiseme kabisa. Uko kwao kachanjwa, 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 kachanjika.
Mama, mganga. Yaani kwa upande wangu mimi hapa, mimi sina chochote. Yaani hapa chochote sina. Kama kuna uwezekano wewe nifanyie mimi ili mradi nimfuate ndugu yangu.
Sawa.
Yaani lolote unaweza kulifanya wewe fanya, mimi niende huko huko.
Mungu saidia.
Sawa. Kama kijana unajizatiti, usio kuja umekuwa umesahau ukasema una chale. Unapokwenda kama una chale, ukienda unapokuwa kama ulivyokuwa mwenzio utaweza rudi.
Mganga anakwambia mimi bwana sina chale na sijai kuchanjwa hapa, mimi sina alama.
Sawa. Sasa basi, kama ni hivyo, linalowezekana sasa hivi ni jambo la kuwezekana, inawezekana, ila sasa hizi ni muda ushanivuta. Acha niandae vyangu vya kuandaa, kesho nyinyi nifikeni. Mtakapofika nitajua mimi naanzia vipi. Niache na mimi nilale, nipate yangu ya kuongea nao, nijue nitafanyaje. Kwa muda huu sasa hivi kusema nitatengeneza kama unavyojua wewe ni kitu hakiwezekani. Kazi kubwa mzito, niangalie wepesi wake ukoje na ugumu wake. Mnaweza mkaenda, kesho mtanifika, mtakuta nishaandaa vya kuandaa, tunafanya hivyo.
Sawa mganga, kwani hata leo haiwezekani?
Unachokiongea kwako ni wepesi. Unachukulia kama unaenda dukani unanunua panado na kumeza. Lakini hii kazi ya kijini na jini mkubwa.
Sawa.
Nitajua mimi nitamuomba vipi, nitajua jinsi gani kutengeneza kuweza kukabiliana kuweza kumpata mtoto ndugu yenu.
Sawa.
Kwa hiyo nikisema tipu nikifanya hivi mnavyotaka nyinyi, inawezekana nikapotea mimi au tukamkosa kabisa.
Basi hata kesho hiyo.
Haya.
Sawa.
Ah, basi tukimbie.
Na kuombeni nendeni, kesho tukutane mapema.
Ah, sawa mganga.
Haya.
Twendeni.
Haya.
Ah, mganga.
Haya. Mfike salama eh?
Ah.
Msitangaze tangaze tena, mkitangaza tangaza watu watamchukua huyo.
Sawa.
Haya, hamna shida.
Siri yenu tena wanangu.
Haya.
Haya. Nadhani mmefika wakati mwafaka kama tulivyokubaliana jana.
Ndio.
Na juu ya kufika kama nilivyokuambieni muda uliisha, lakini kwa leo nitatekeleza lile mliolitaka.
Sawa sawa.
Sawa.
Nafikiri na muda ndio huu, muda tunao mzuri. Sasa basi cha kukifanya bila kupoteza muda, ndugu yangu nitakwambia au kijana nitakwambia, kama ulivyokuwa jasiri jana na leo unatakiwa uwe jasiri hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Cha kukifanya basi bila kupoteza muda, umeuona huu mlango?
Ndio ndio.
Umeuona?
Nimeuona mganga.
Utapita humu, utakwenda ndani.
Sawa.
Ndani utakapofika utakutana na alama. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa basi nitakupatia dawa. Dawa nitakayopatia utakwenda kupuliza. Utakapoingia ndani utakutana na kamba mbili. Sijui umenielewa?
Ndio.
Na zile kamba mbili, kamba zile nyekundu, pale pale kwenye kamba ndio unatakiwa upulize dawa na uweze kupita. Ukipita pembeni ya kamba utaweza kutoka, ndugu yako utamkosa. Wewe atakuona, wewe utakuwa umuone. Tumeelewana?
Nimeelewa.
Tumeelewana?
Nimeelewa mganga.
Sasa bila kupoteza muda, mimi nadhani tuweze kufanya hivyo.
Sawa sawa.
Shika hii dawa. Utakapofika kwenye ile kamba, utapoingia kwenye mlango, unapoziona zile kamba utapuliza. Kamba zina fundo mbili, utapuliza, usipite nje ya kamba, pita pale pale ndiko alikokuwepo ndugu zako.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Nenda mwanangu. Msaidie ndugu yako.
Usiogope. Usiogope, kuwa jasiri kama ulivyokuwa kule tulivyokaa jana.
Koba. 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 Koba, umekuja huku eh? Koba. Koba. Koba mwanao niko hapa ujue Koba. Koba mwanao niko hapa Koba. Koba mwanao niko hapa Koba. Koba ni wapi sasa Koba? Koba. Koba, Koba.
Koba mwanangu ujue. Koba. Koba mwanangu ujue koba. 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 Koba kunaniacha. Koba. Koba. Koba natoroke nyumbani.
Mama,
Be mganga.
naona watoto wako, mtoto wako kazi kamaliza. Na sasa hivi wanatoka. Kazi jibu imeenda vizuri.
Sasa mganga.
Sijui umenielewa eh? Acha niwafungulie mlango watoke.
Nakuelewa. Haya mganga.
Kaka Obi.
Basi kushika, basi kushika. Weke chini, weke chini. Anaitwa nani?
Anaitwa Obi.
Obi. Obi baba. Obi.
Mama, nashukuru kujielewa na kujitambua. Kwa nini nasema hivyo? Hapa asilimia nyingi kijijini na nilivyoona kule, watoto wako wengi sana na wachache wazazi wenye kuamini imani kama hilo wepo hapa. Leo ngizembea mwanao usingemuona. Acha nitangulize shukrani, uwe na moyo huo huo. Lakini juzi na jana tulianza, mwanao na imani alikwambia huyu ukakabishana naye sana, ukakataa swala kama hili, lakini mwanao alikugea moyo ujasiri mpaka ukakubali.
Ndio mganga.
Sijui umenielewa eh? Sasa basi cha kukifanya, kazi bado kubwa.
Nimekuelewa.
Jini atarudi kwa kasi sana, tena kasi kubwa jini atarudi. Kwa hiyo cha kukifanya hapo jini atakaporudi, mimi kwanza unapatie kinga hawa,
Sasa mganga.
ili mradi waepukane na huyo.
Sasa.
Sijui umenielewa? Sasa sijajua juu ya hili kwanza, kuna mtu labda ana lolote,
Nimekuelewa.
Sasa mganga, sasa kirudi sisi tutaishi vipi hapa?
na ndio maana nikamaanisha nitakupatia kinga hiyo, hali kwenu nyinyi itakuepukeni. Sijui umenielewa? Ehe. Mama, nadhani kazi yako ulionipa nimeshaimaliza au ulivyotaka. Sijui umenielewa? Na ulivyotaka kazi ya kwako kwamba nimrudishe mwanao, si ndivyo tulivyokubaliana?
Nimekuelewa mganga.
Na leo hii nimemrudisha mwanao akiwa salama usalimini.
Tumekubaliana.
Sijui umenielewa hapo? Sasa basi nitakupatia dawa ya kwenda kumuosha, kumpaka mwanao siku ya leo.
Nimekuelewa.
Dawa cha kukifanya kwenye hiyo dawa nitakayokugea, inabidi ufanye mpango ukampake. Sawa sawa?
Sasa mganga.
Unakwenda unampaka asubuhi, jioni, mpaka hali yake itakuwa sawa. Umenielewa?
Sasa mganga.
Hiyo utampaka hiyo. Sasa mimi nadhani mama, kama ukinikuta baada ya siku 7 hizo nitamalizia kazi yangu, na kama haujanikuta, waganga tuko wengi kwenye kijiji, kazi iliyobakia ni ndogo, mafundi wataimalizia. Ninaongea kwa maana mimi nina kazi moja tu sasa hivi, kushindana na huyo jini wa kwenye kijiji hiki. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Mnaweza mkaenda kwa mtu mwingine. Mimi sina mengi ya kuongea, nakutakieni safari njema.
La ziada mganga. Sina budi kukushukuru. Shukrani yangu upate hata hela ya chai mganga.
Sawa. Ningependa kuchukua hiyo pesa lakini sitoweza kuchukua hiyo pesa kwa sababu sio waganga wanaojitangaza kibiashara. Mimi kazi yangu kuwasaidia wanadamu, na kama ningekuwa nataka pesa ningeweka mabango na tungeelewana toka siku ulivyonigia kazi. Ningekwambia mama, huyu mwanao kazini kirudisha ataka shilingi ngapi, tupatane kwanza. Lakini siko hivyo. Miti yote asilimia nyingi ya tiba ya Mungu mwenyewe aliotengeneza, na tumeumbwa tusaidiane.
Sasa.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo leo hii mimi nikija kuongea sio nitake pesa yako, nitake nini, haitokizi.
Nimekuelewa.
Ninachokuomba, najua una furaha na mimi na furaha pia kumuotoa huyu.
Kweli mganga.
Peleka msikitini, peleka chuoni, hakika furaha yako itaishia hapo.